Na mwingine anasema, nauliza, kuna mtu kafa mchana wa Ramadhani ya kwanza hakuwahi kumaliza siku yake siku, je, analazimika kulipiwa au la? Na kulipiwa kwake ni vipi? Huyu mtu kwanza, je, alikuwa ni mgonjwa si mgonjwa? Na kama alikuwa mgonjwa, je, alikuwa na akili yake bado au alikuwa hana akili tena? Ikiwa akili ilikuwa ipo, haya, atalipiwa. Kama akili ilikuwa hana, basi halazimiki na kitu, yeye hakulazimikiwa na kitu, na kwa hivyo warathi wake pia hakulazimikiwa na kitu. Lakini kwanza si masala ya kulazimikiwa, kwa sababu alwujubu la yantaqilu min shakhsin ila akhar, yani wajibu hauhami kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Yani kinachoniwajibikia mimi hakitoki kwangu kikaenda kamwajibiki mtu mwingine. Lakini maulama wanasema kwamba hii inapendezewa zaidi, inatakiwa zaidi, ni vyema kwamba mfungie. Ndivyo alivyoifasiri ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema kwamba man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuh, yule ambaye kwamba amefariki na yeye anadaiwa funga, basi atafungiwa na mrathi wake. Mefahamiana eh? Lakini tafsiri ya hadithi ni hiyo kwamba inapendezewa, kwa sababu ili hadithi iende sambamba na misingi ya tafsiri kwamba wajibu hauhami kutoka kwa mtu mmoja ukaenda kwa mtu mwingine. Kwa hivyo hadithi maana yake ni kwamba inapendezewa zaidi kwamba amfungie. Lakini pia unaweza kumlipia pesa, kumlipia fidia. Si lazima kwamba ufunge, unaweza kufunga, naweza kumlipia fidia. Mfahamiana eh? Yote mawili yanawezekana. Taban ikiwa huyu mtu alikuwa mgonjwa, ina dhahir maulama kwa sahihi kwamba alikuwa mgonjwa, unaweza kumlipia fidia, naweza ukamfungia vile vile. Na taban itakuwa alikuwa mgonjwa ndio maana hakufunga. Kwa hivyo utafanya unachoweza, ukipenda kumfungia utamfungia, ukiweza kumlipia fidia utamlipia fidia kwa kila siku aliyokula. Na taban hapa kila siku moja, kwa hivyo utamlisha maskini mmoja, au ukiamua kufunga utafunga. Na kumlisha maskini mmoja atakuja kula kwako mpaka ashibe, au utampa chakula kama ni hakijapikwa, kama ni mchele utampa kilo moja na gramu zisipungue 80. Ukiongeza ni vizuri. Umefahamiana eh? Au utamfungia yule maiti wako, basi ni hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.